Ninamshukuru Mungu kwa kupata kibali ya kuzungumza na wewe ambao unanifuata kwa muda kama na huyu. Jina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Kitenge Musili George. Napatikana Malawi, ndipo ambapo napatikana kwa sasa. Ya, napenda tuzungumze jambo moja ambayo inaleta utata na ubishi katika ulimwengu wa Kikristo. Jambo hii ni Sabato. Kuna wengine wanasema kushika Sabato ilipita, ilikuwa ni kipindi cha Waisraeli, na wengine wanasema inabidi tushike Sabato kama vile Wakristo wanakotaka kwenda mbinguni. Sasa leo tunapenda kujifunza swali. Swali inasema, je, Mkristo anatakiwa ashike Sabato wala Sabato imeshapita kwake? Sabato si halali kwa Mkristo? Hiyo ni swali. Nataka Biblia iseme, maana Biblia ni kitabu cha imani cha Wakristo. Kama wewe ni Mkristo wa kweli, inabidi ukubali Biblia na yale yaliyoandikwa ndani ya Biblia. Kama wewe ni Mkristo feki, utakataa Biblia, na kama wewe ni Muislamu utakubali Korani, na ukikataa Korani, wewe ni Muislamu feki. Sawa. Sasa mimi najenga swali yangu katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi, Levitique. Levitique chapitre 23 verset 3. Mambo ya Walawi 23 na mstari wa 3. Biblia nasema kazi itafanya siku sita na siku ya saba tutapumzika ili tuende tufanye kusanyiko takatifu. Na kwenye Korani ile ya saba saba saa 63 tutakuta Mungu wa Korani anasema mkumbuke ni kitu gani kiliwatokea watu ambao walikatala Sabato. Sabato ambayo ilikuwa inafanyika Jumamosi. Korani ukianza kushukashuka pale utakuta Sabato inaandikwa ni Jumamosi. Nitashangaa leo kuona Muislamu anaenda kukusanyika Ijumaa, yani vendredi. Orke Korani inasema Sabato ni Jumamosi. Mubibilia tunakuta Sabato ni Jumamosi. Par rapport na Biblia hizi mbili. Biblia ya hiyo nyoko nayo hapo ya Standard Union Version. Ukisoma kitabu kia Mathayo chapitre 28 verset 1 utakuta inasema kisha Sabato. Sabato ilikuwa ishapita, ikipambazuka siku ya kwanza, Maria Magdalena na ule Maria mwingine walienda kwenye kaburi kwa kukuta tayari Yesu ashafufuka. Yaani Sabato ilikuwa ishapita, ndio Maria alienda kukaburi. Na Maria alienda kukaburi ni siku ya kwanza ya juma. Kwenye hiyo Biblia uko nasoma wewe. Lakini ukikamata Biblia ya Habari Njema, Good News Bible, usome hiyo hiyo Mathayo chapitre 28 verset 1, utakuta inasema Sabato ilipokuwa imepita, ikipambazuka Sunday morning, dimanche matin, utakuta Sabato ilikuwa ishapita. Donc Maria baliendaka kukaburi ilikuwa ni dimanche, siku ya kwanza ya juma ni dimanche. Sasa Mungu alisema tuikumbuke Sabato, tuitakase. Sabato ni siku ya Saturday, ina maana ni samedi, ndio Sabato. Sasa kesho inakuya, Mukristo anatakiwa kutunza Sabato. Mukristo anatakiwa kutunza Sabato, maana pengine wanasema Sabato ilikuwa ya Bayahudi, Sabato si kwa sababu ya Bakristo. Sasa tutauliza, tutajifunza pamoja na wewe leo, tutajua. Kamata sasa Biblia yako hapo, kamata Biblia yako katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 11 mstari wake wa 25 na 26, utakuta kuna mtu ambaye anaitwa Barnaba. Barnaba njo alienda kumtafuta Sauli, akaenda naye paka Antiokia. Hapo Antiokia njo penye banafunzi baliitwa mara ya kwanza, bakaitwa Bakristo, ni hapo Antiokia. Matendo ya Mitume 11 kuanzia mstari wake wa 25 hadi 26. Actes des Apôtres chapitre 11 25 à 26, utakuta hapo kanisa ilikuwa inakusanyika ni hapo Antiokia, na waliitwa mara ya kwanza Wakristo ni hapo. Sasa unatambuka hapo, unaenda Matendo ya Mitume 13, Matendo ya Mitume sura yake ya 13 na mstari wake wa 14 mpaka 15, utakuta Paulo anafika Antiokia na anakusanyika siku ya Sabato pamoja na bengine, na wakati walikuwa wanatoka, utaruka sasa kutoka hapo Matendo ya Mitume 13 unaenda kwa mstari wake wa 42 mpaka 44. Matendo Actes des Apôtres chapitre 13 verset yake ya 42 mpaka 44, utakuta Paulo sasa alikuwa anatoka mu mkusanyiko siku ya Sabato, batu wanamwambia hivi, benye unatuhubiria utatuhubiria tena siku ya Sabato yenye kuya, Sabato ijayo utatuhubiria haya maneno. Na siku Sabato yenyewe ilifuata, Presque batu bote mugini muzima ilikusanyika wasikilize neno la Mungu. Ina maana siku ya kufanya kusanyiko takatifu ni siku ya sabato. Bale baliitwa Bakristo balikuwa nakusanyika mkanisa, balikuwa nashika sabato. Sasa weye Mkristo wa leo, juu ya nini haushiki sabato? Nina matumaini utaleta andiko ambayo inasema Yesu ndiye Bwana wa sabato. Sawa, kama Yesu ndiye Bwana wa sabato, sasa Bwana wa dimanche ni nani? Kwenye wewe unaendaka dimanche kukusanyika, Bwana wa dimanche ni nani? Yesu akiitwa Bwana wa Sabato haimaanishi Yesu akikuwa Bwana wa Sabato anakukataza wewe usishike Sabato. Sasa tunajiuliza, Yesu kama wewe uko Bwana wa Sabato, wakati ulikuwa pa dunia haukushika Sabato? Kamata kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 16, utasikia tabia ya Yesu Kristo hapa duniani, alikuwa anaenda kusinagogi mpaka siku ya Sabato. Sasa kama wewe haupendi kushika Sabato, unamuiga nani? Kwa hiyo chunguza vizuri Biblia, unatakuta na Wakristo wanatakiwa washike Sabato. Shalom na Mungu akubariki. Kama una maswali, chukua telefoni yako. Nimero yangu ni plus 265 883 41 95 97, alama ya kujumlisha 2 6 5 8 8 3 41 95 97. Utakuwa unanipata na utaswali maswali yote na utapata majibu. Mungu akubariki. Shalom.